Naomba Biblia yangu bwana. Nisaidie Biblia yangu. Lete huku, lete huku. Mimi nimekuja kwa ajili ya watu. Wakikaa mbali na mimi. Na mnajua msingekuja hapa, tungekuja mtaani. Yaani kwa taarifa yenu. Yaani hii rudisha kule. Hii sina kazi nayo. Yaani kwa kweli haiwezekani tuweke mkutano hapa alafu watu wasije. Kwa hiyo wajitahidi waliobaki nyumbani waje, maana wasipokuja tunaingia huko huko mahali walipo. Haleluya! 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 Nikisema Msanga, sema kwa Yesu. Kwani Msanga maana yake nini? Eh? Hapa panaitwa Msangalale. Maana yake kwa nini mkakatisha mkaita Msanga? Eh? Kwa hiyo ukifupisha changamkeni inaitwa nini? Kwa hapa mkapaita mchanga. Mlipofupisha maana yake mkasema changa. Eh? Ni kuchangamka. Sasa mbona watu wenyewe hawajachangamka? Mmepewa jina nzuri namna hii kuchangamka. Haleluya. Ngoja tuzungumze habari ya kifo. Sema kifo. Sema kifo. Na inawezekana kabla hatujaweka mkutano huu, inawezekana baadhi yenu mlikuwa kwenye mazishi, kulikuwa na msiba, mkaenda. Na leo nimekuja kukuambia kifo kipo mbele yako, hakipo nyuma yako. Habari nzuri niliyokuletea ni kwamba kifo kipo mbele yako, hakipo nyuma. Haleluya. Haleluya. Katika Zaburi ya 90 mstari wa 12, Biblia inasema utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tuwe na moyo wa hekima. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maombi ya mtu, kwa sababu tayari alishashuhudiwa ya kwamba kifo hakipo huku anakotoka, kifo kipo huku anakoenda. Kwa hiyo wakati wowote anakutana nacho. Na leo nimekuletea habari hizo ya kwamba kifo kipo mbele, kwenye njia unayoiendea ndipo mahali kifo kipo. Ukiwa unakwenda kisimani, kifo kipo mbele yako. Ukiwa unakwenda sokoni, kifo kipo kwenye hiyo njia mbele. Kuna mahali kipo. Ukiona hujakutana nacho leo, kuna siku utakutana nacho. Kipo mbele, hakipo nyuma. Kwa hiyo ukiwa unatembea na unajitingisha, jua ya kwamba pamoja na kujitingisha, kifo kipo mbele. Kuna waliokuwa wanajua kutembea kwa kujitingisha kuliko wewe. Haleluya. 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 Na kujitingisha kunakuwa na aina nyingi, kunategemeana na umri. Kuna rika kifua kinakuwa mbele, huku nyuma panakuwa nyuma. Amezaliwa amenyooka, lakini akifika mahali anajipindisha. Anatamani wa mbele waone mbele, wa nyuma waone nyuma. Na wewe pia ninakukumbusha kifo kipo. Alafu kuna wakati huo muda ukishapita, akishagundua hakuna pa kuonekana tena, panabakia ni mikono ndio inayotingishika. Na wewe pia nimekuja kukukumbusha kifo kipo na hakipo nyuma, kipo mbele.
Amina.
Zaburi anasema utusaidie tuweze kuzihesabu siku. Tutakapoweza kuzihesabu siku, jambo moja tu, tujipatie moyo wa hekima. Hekima ni uwezo wa kuchuja mambo, kupambanua mambo na kujua lipi ni sahihi na lipi sio sahihi.
Amina.
Unapotuona leo tunasema Yesu ni Bwana, kuna kipindi tulikuwa hatutaki kusikia habari za Yesu,
Kweli.
na tulikuwa tunaona wanaozungumza habari za Yesu wanatupigia kelele.
Haleluya. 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 Mimi unayeniona nilibatizwa nikiwa na miezi 6. Nimezaliwa Januari tarehe 8. Tarehe 8 Januari. Tarehe 26 mwezi wa 7 nikabatizwa. Nikiwa na miezi 6 nikabatizwa. Wazazi walinipeleka kanisani, wakaniita Bushishi. Kipindi hicho padri ana nywele zake kama za paka hivi. Anakuwa ndefu. Kimpa maji kwenye glasi lazima yawe nusu, maana ukijaza yanagusa. Haleluya. Mimi sinaga, nikwambie kitu, tunapozungumza habari ya wokovu hakuna namna tunaweza tukaacha dini. Na mimi nataka nizungumze na wewe. Nikabatizwa nikiwa na miezi yangu 6 na nikaanza kukua nikiwa mtu niliyebatizwa. Nikaharibika nikiwa na hesabu ni mtu niliyebatizwa. Amen. Amen. Wakakataa jina langu la Bushishi, wakaniambia tutakuita Tomasi. Alimuuliza baba na mama, mnamubatiza? Akasema ndiyo. Nani? Bushishi. Akasema Bushishi ni nini? Wakaambiwa ni mambo mawili, mtafute jina au kama hamna jina hatumbatizi, atakuja kubatizwa wakati mwingine. We, unaachaje? Wakakosa jibu haraka haraka. Sasa aliyekuwa ananibatiza yeye ndo alikuwa anaitwa Thomas. Kupewa jina na mzungu, unajua ni kama vile umepewa jina na Yesu. Ndio maana kunawezekana kuna watu wenu, kuna watu hapa wamekaa wanajuaga Yesu ni mzungu. Yesu sio mzungu. Yesu sio mzungu. Yaani mimi ukiniambia Yesu anafananaje, anafanana na mimi. Ana matege kama mimi. Yaani kama hujawahi kumuona Yesu na kama unataka picha ya Yesu, ndio unipige hapa kabla sijaondoka. Na mimi nikitaka picha ya Yesu nakupiga wewe. Naondoka nayo. Yaani mimi nikikuangalia wewe namuona Yesu. Hivyo hivyo ulivyo namuona Yesu. Kwa hiyo nikimtaka Yesu na kupiga picha wewe.
Na mwanya wako hivyo.
Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wanajua Yesu ni mzungu. Kwa hiyo hata tunapozungumza habari ya kwamba kuna kifo, watu wanajua kwamba ikitokea nimekufa na natakiwa nikutane na Yesu, anategemea wewe ni mzungu. Alafu ukikutana na mtu kama mimi hapa akakwambia ndo mimi sasa mwana wa Adamu. Unaambia ah, wewe hapana, ngoja kwanza, shindwa. Haleluya. Nikaingia kwenye ulevi nikiwa nilishabatizwa. Najua hamjui nilichokuwa nazungumza. Mimi nasema hivi, kifo kipo mbele. Nikaingia kwenye ulevi nikiwa nimebatizwa. Walionipeleka nikabatizwa ndio walionipeleka kwa waganga wa kienyeji. Nikachanjwa machale nikiwa na ubatizo. Amen. Haleluya. Nikaanza kuisikia injili nikiwa na ubatizo. Thomas. Alafu nimebatizwa na Yesu mweupe kama yule wa kwenye picha, ndio amenibatiza. Haleluya. Haleluya. Baadaye nikaanza kuisikia injili kama unavyosikia wewe. Lakini kipindi nasikia injili nimeshafundishwa, ukibatizwa mara mbili, yani wewe uendi mbinguni. Sasa hata uwezo wa kujiuliza unaenda uendi sina. Maandiko yanasemaje sijui. Lakini nikafundishwa hiyo. Nikafundishwa hawa dini wanazopiga piga makelele za mashetani. Nikashika hiyo. Nikaendelea nayo. Nikaiweka akilini, ubarikiwe na Yesu. Nikaipiga kwenye pochi hiyo, nilikuwa natembea nayo. Hawa ni dini za mashetani. Sikiliza, ninyi mna bahati sasa hivi mmekutana na wokovu, na hadi wale waliokuwa wanaukataa wokovu sasa hivi na wenyewe wanasema tumeokoka.
Yesu ni Bwana.
Huo ndio ukweli. Hivi ni vitu vinavyofahamika miaka nenda miaka rudi. Hata kipindi ambacho sisi tunauona huo wokovu unahubiriwa, walokole walikuwa ni watu wa kudharauliwa. Wokovu ulikuwa unapingwa.
Wazi wazi. Sio leo kila mtu anasema ameokoka. Walikuwa hawasemi wameokoka, bali walikuwa wanasema waliookoka hizo ni dini za mashetani. Yeyote anafahamu haya mambo. Walokole walikuwa wakihubiri hivyo wanapigwa mawe. Haya mambo tusipoyasema, ninyi mnaoshika matawi hamuelewi, hamjui mahali wokovu umetoka. Ndio maana leo ni rahisi mtu kusema ameokoka na bado anazini. Zamani haikuwa hivyo. Haleluya, haleluya. Walipoona wanaovatekiwa, kila mtu sasa akagundua kwamba kuliko iwe shida, ni heri tuseme kila mtu ameokoka, pote lea pote, tuwavuruge. Sema nakataa kuvurugwa kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nikafanya mambo ya ajabu nikiwa nimebatizwa. Najua mnielewi. Leo nazungumza na wanaoitwa Wakristo peke yake. Kama kuna Muislamu anisamee, kama kuna Mhindu anisamee, kama kuna Mbuza anisamee. Leo nazungumza na Wakristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kilichonisaidia nianze kutafakari habari za wokovu ni katika kutafuta maisha baada ya maisha. Nikapata akili. Zamani mnajua kwamba siku hizi msibani hadi hata aka kanaenda. Yaani hapa unaweza kukutana nako nani? Huyu ambaye hajui hata kama tuko kwenye injili, hamna shida. Huyu jamaa hapa njoo. Wewe mwanaume kabisa. Huyu sasa hivi unaweza kukutana naye msibani. Lakini zamani ulikuwa huwezi kukutana na kitu kama hichi msibani. Zamani ulikuwa huwezi kukutana na mtu kama huyu msibani. Tena wakati mwingine hata mabinti kama hao wanaoangalia hapa msibani huwezi kukuta watu kama nyie, hamkuti nyie msibani. Msiba ulikuwa unakwenda watu wazima. Kwa mimi nimepata akili ndio nasema hivi, wanasemaga kuna watu amekufa, sijui yule bibi amekufa, yule kaka amekufa. Siku hizi mpaka hapa ukikauliza hapa kanaweza kakwambia akufa. Yaani kanajua dunia inaenda kasi. Rudi kule bwana, kacheze. Baadaye tutaruka sarakasi. Haleluya. Bwana, mimi nilipokuwa nikaanza kusikia habari za kifo. Unasikia yule amekufa, nani amekufa. Wanakufa, wanakufa, kufa ndio kufanyaje? Wanakwenda wapi? Haleluya. Nikakuta kila anayekufa analazwa mahali pema. Anayemlaza ni yule aliyenibatiza. Kwa kumbe kufa kuna kulala, unalala huko pazuri. Kwa sababu hakuna aliyewahi kufa. Asimame hapa mtu aliyenisikia aniambie mimi niliendaga kwenye msiba nikasikia uwalaze mahali pabaya. Simama uniambie, utukumbushe ulikuwa msiba wana. Ukahudhuria huo msiba ukasikia wamlaze mahali pabaya. Aliyefumaniwa analazwa mahali, aliyekatwakatwa mapanga kwa kuiba mbuzi analazwa. Haleluya, haleluya. Aliyelewa akaanguka mtaroni akafa analazwa mahali pema. Si nikaanza zangu kuwa rafiki na kifo. Kumbe ukitaka kulala pema ni kufa tu, unalala mahali. Baadaye nikagundua kumbe mambo yako hivyo, sio kila anayekufa. Na ndio kipindi hicho sasa unasikia kaburi ni mwanzo, oh, ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Wangapi wanajua huo wimbo? Wangapi wanajua huo wimbo? We, njia ya kuingia mbinguni sio kaburi. Mlango wa kuingilia mbinguni sio kaburi. Waliokuimbisha hivyo waambie washindwe kwa jina la Yesu. Biblia inasema, anasema mimi ndimi lango la uzima. Hakuna anayeweza kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Mlango wa kuingia mbinguni ni Yesu. Ndio maana ukikutana na kifo na haumjui Yesu, hauingii mbinguni.
Unaweza ukaingia kaburini na ukatokea kuzimu. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie kifo kipo mbele. Inawezekana amesahau ninazungumza nini. Mwambie kifo kipo mbele. Mwambie kifo kipo mbele. Haleluya. Kwa hiyo nikaanza kutafakari, hawa nao ndio wamekufa, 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 na kila tukijaribu kwenda tunaambiwa wanalazwa pema. Ni kweli wanalala pema, ushahidi haupo, kwa sababu wao ndio waliolala na sisi ndio tuliobaki. Amen.
Amen.
Wanaendaga wapi? Waliowazika wanasema wamelala pema. Lakini sasa nikaanza kuangalia, tumebatizwa, tunakwenda, tunavaa misalaba, wengine hawavai, wanabeba chibuku, wanafanya nini? Wote tunalala mahali pamoja, wote. Hivi kwa akili ya kawaida hii inahitaji mpaka uwe na degree. Hata natamani hata ningehubiri Kigogo, kuna maneno yalitamkwa pale, mimi nikaishia tu kwenye Mwahalumbwe. Jamani, Mwahalumbwe. Natamani ningeendelea na hiyo. Tunakwenda sawa sawa. Haihitaji degree, haihitaji uwe umefika darasa la 3A ili uweze kujua ya kwamba haiwezekani anayeshinda kwenye chibuku na anayeshinda kwenye ibada wote wakalala pamoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Huhitaji kuwa msomi sana, huhitaji kwamba ulivaa joo. Akili ya kawaida inakataa. Kifo kipo mbele. Nikaanza kujiuliza, kwa hiyo na mimi nakwenda wapi? Hao waliondoka walijua kwamba wanaondoka leo. Zaburi anasema utufundishe kuzihesabu siku. Tukishajua kuhesabu siku, tujipatie moyo wa hekima. Lakini katika Luka 17 mstari wa 26 mpaka wa 30, Biblia inazungumza kwa habari ya matukio mawili yaliyotokea miaka ya nyuma, tukio la Nuhu na tukio la Sodoma na Gomora. Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, na hata walipoambiwa habari za mambo hayo hakuna aliyesadiki. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha Nuhu, Nuhu alitengeneza safina kwa miaka ambayo haielezeki wazi. Wako wanaosema 40, wako wanaosema 100, wako wanaosema 120. Lakini mimi nasema hivi, hata kama alitengeneza wiki, niliyoshika ni jambo moja. Biblia inasema wazi, haya ndiyo yaliyoandikwa, ya kwamba aliwaeleza kwa habari ya hasira ya Bwana na kwamba itakuja gharika, watu wanapaswa kumgeukia Bwana. Walikuwa wakielezwa habari ya kifo. Haleluya, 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 haleluya. Sasa msije mkamwangalia mtu anachunga ng'ombe ukapata hasira, kwa nini mpitisha ng'ombe hapa na sisi tuko kwenye mkutano? Maisha yanatakiwa yaendelee, ndugu yangu. Usiwe na hasira. Ukianza kukereka kereka na vitu vya ajabu, utakuwa unakereka hata watu wakipita na gari hutaki vumbi litimke. Hizo ni hasira za maisha. Mwambie jirani yako punguza. Yaani ni kitu cha kawaida sana. Useme haya amekosa hekima. Yaani sisi tuko kwenye mkutano amepitisha ng'ombe, unataka apitishe nini? Ana ng'ombe sasa angepita na nini? Haleluya. Na hajapitisha kwa sababu mko hapa, hata msingekuwepo angepitisha. Amen. Utakuta Jumatatu hamkwepo hapa na alipitisha. Kwa hiyo usichukie, jifunze tu kuwa na raha. Hayo ni sehemu ya maisha. Wakati unafanya mambo yako, wengine wanafanya mambo yao. Biblia inasema walikuwa wakitoka machungani wakasikia habari ya kwamba kuna kifo. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe unayechunga, kuna waliochunga kabla yako na leo hawapo.
Amina.
Unaweza kukuta ng'ombe unazozichunga leo, wewe sio mchungi wa kwanza kwenye hiyo boma. Ukimuuliza mwenye boma, anakuambia kuna mchungi wangu wa kwanza nilikuwa nampenda sana. Yule bwana alikuwa anajua kulisha mifugo yangu ikashiba. Alikuwa anajua kuinywesha. Hata ng'ombe wangu na mbuzi akijifungua huko kale katoto nitakapata. Anasifiwa, unamuuliza akaendaga wapi? Akafa. Haleluya. Mchungi akafa.
Yamkini akaja mwingine naye akafa, ndio ukaja wewe. Na wewe leo tunakukumbusha pia utakufa, maana kifo kipo mbele, hakipo nyuma. Amen. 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 Kifo kipo mbele. Biblia inasema kilichowazuia watu wa kipindi cha Nuhu walikuwa wakioa na kuolewa. Kuoa na kuolewa sio tatizo. Anachosema walikuwa wakiendelea na maisha yao, wakafikiria kwamba maisha ni hacho wanachokiona. Ukiuliza vibinti vinakwambia tu mimi Mungu anisaidie, mimi Mungu anisaidie niolewe. Unaambiwa Yesu anapotezea. Kimuuliza kijana anakwambia bro, ngoja kwanza nipate ni ile kwanza ujana. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu akuniokoa nikiwa mzee. Na ninakumbuka kipindi naokoka walikuwa wanasema huwezi kuokoka ukiwa kijana. Haleluya. Na waliokuwa wananiambia hauwezi kuokoka ukiwa kijana ni wale ambao walikuwa wanajua ya kwamba kila anayekufa analazwa pema. Na hao ndio wanaoamini ya kwamba kuna uwezekano wa kumwombea aliyekufa akahama. Hamna kuhama au hami, hakuna maombi yanaweza kukuhamisha.
Wewe safi sana.
Hakuna maombi yanaweza kumhamisha mtu aliyekufa kwenye dhambi. Kwa lugha nyingine tunasema haiwezekani ukala nyama ukatapika maharage. Haiwezekani.
Hamna, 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 hamna.
Yaani hebu fikiri kwamba unakufa ukiwa kahaba, unafufuliwa au unanyanyuka eti unasema utakuwa mchungaji. Haiwezekani. Sikiliza, ukifa mbuzi unakuwa ni mbuzi na aliyezikwa ni mbuzi.
Ndio.
Na ukifukua unakutana na mifupa ya mbuzi. Haleluya. Haleluya. Kifo kipo mbele. Kipindi cha Sodoma watu waliendekeza anasa,
Ndio.
na hata walipoonywa hawakusikia. Ndio maana Biblia inatuambia walipoingia malaika kwenye mji wa Sodoma na Gomora, hata wale malaika walitaka kubakwa, walitaka kuwalawiti. Kasome Biblia, Biblia yangu ndivyo inavyoniambia, sina muda wa kukusomea. Walitaka kuwalawiti, Lutu akawaingiza ndani, lakini walimwambia watoe, watoe watu hawa walioingia hapa, wakijua ya kwamba ni binadamu. Ukitaka kujua ya kwamba walitaka kuwalawiti, Biblia inasema Lutu akawaomba, akawaambia, ninaomba niwape binti yangu ambaye hajamjua mwanamume. Walikuwa wanawataka wale watu wawafanye nini? Unasema huyu mchungaji anahubiri matusi. Kwa nini Lutu anawaambia niwape binti yangu ambaye hajamjua mwanamume? Maana yake walikuwa wanawataka wale watu wawafanye nini? Ndipo malaika wakamwambia Lutu, usitoe yeyote, usitoe hata binti yako, ngoja tukuonyeshe. Wakawapiga upofu, wakazunguka nyumba wasione mlango wa kuingia. Wanawatafuta malaika wa walawiti. Kifo kipo mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nawapa siri hii, mwenye dhambi kifo kinapomkaribia moyo wake unakuwa mgumu mara saba zaidi, kwa sababu vita inayoendelea ndani, shetani hataki kupoteza, anatafuta watu wa kuingia nao shimoni. Jana nilikufundisha hapo. Moyo wake unakuwa mgumu mara saba zaidi, hataki kusikia. Unasema umejuaje? Kamuulize Farao, alikuwa ni mfalme wa Misri. Wakati kifo chake kinamkaribia kwenye bahari, ndivyo moyo wake ulivyomsukuma kuto kuamini anachoambiwa. Mapigo 10 akiwa nchini kwake, lakini kwa sababu kilichokuwa kinamwita ni kifo na aingie kwenye shimo la kuzimu, hata walipotoka aliwafuata. Kwa nini? Ni kile kifo kilikuwa kinamwita. Wapi? Baharini. Niko hapa kukwambia dada yangu na kaka yangu, huna Yesu, Huna salama,
Kweli mtupu.
utakufa na unapotea. Baba na mama, huna Yesu. Kinachofanya moyo wako kuwa mgumu ni kifo kilichoko mbele yako. Watakuzika na watakao kuja kukuzika watahesabu magari. Kuna watu wanaona fahari kusema kwenye msiba wa nani, yani kwa kweli ule msiba. Sikiliza, hawajui unachokipitia. Kuna watu wanaandaa mazishi yao kwa kuangalia idadi ya magari. Yaani huyu bwana nimeona ana TVS. Bwana wewe rafiki yangu, najua nikiwa na rafiki na mtu mwenye TVS, siku nikifa si utakuja na pikipiki yako bwana. Na wewe una kapika hapo. Siku nikifa huyu anaweza akatoa gari nikabebwa huyu. Yaani anajitengenezea connection ya watu watakaomzika, alafu hatengenezi hatima yake ukisha kufa. Watu wengi waliopotea wanajishughulisha na kuandaa mazishi, hawajiandalii hatima yao. Mwili unabaki pale, wewe utakuwa wapi? Mpaka natamani ningekuwa nahubiri tunge. Hakuna marehemu hapa Msanga jamani, hakuna mahali mtu amekufa. Tungehamia hapo nikawahubirie. Hakuna msiba mahali popote amekufa. Hamna tu hata mtu mmoja. Leo hamna. Mungu asaidie kesho tupate hata mmoja. Tukipata mmoja tunarudia, alafu sisi tunahamisha mkutano hapa, tunaenda msibani. Tunaenda kuwafariji wafiwa. Unajua kuna wakati Yesu akawaambia pasipo mifano hawa watu hawaelewi. Jamani hawaelewi. Hawa kwa mifano ndo wanaelewa. Kwa hiyo natamani tungekapata ka mtu kaliko kufa, tuwe nako hapa, tuletewe jeneza hapa, alafu tumuulize huyu jamaa, sasa uko wapi? Unafanya nini? Ile kiburi ilikuwa iko wapi? Heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana, maana wanalo tumaini. Nisikilize baba yangu, kifo kipo mbele. Jenga, jengea, jengewa, kifo kipo mbele. Una shape, hakuna anayekataa una shape. Biblia inajua kuna wazuri. Kama hujui, Biblia ninayotumia mimi hii inajua kuna wazuri. Esther alikuwa mzuri wa sura, sio mzuri kiroho. Esther alikuwa ni mzuri wa sura, alikuwa na umbo linavutia. Na kuna watu wanafikiriaga wachungaji wanaishi mbinguni, tunaishi duniani. Ndio maana tunaonana mimi na wewe tukiwa Msanga. Hapa sio mbinguni, hapa ni duniani. Kama Biblia inajua kuna watu wameumbika, hata mimi ninayekuhubiria najua kuna watu wameumbika, na hawakuumbwa ili kuutesa ulimwengu, waliumbwa ili wampe Mungu utukufu. Ole wako ambao unajitingisha tingisha kwa ajili ya kuvunja ndoa, kifo kipo mbele. Unatembea na kamgahawa kwa watoto, ni kweli tunajua umepewa, lakini nasema hivi, na kenyewe kataingia kaburini.
Amina, kamgahawa ka watoto.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tunaweza sawa sawa. Na kuna watu wakifanikiwa, tena unakuta wakati mwingine aliyefanikiwa na baiskeli. Na baiskeli yenyewe unaweza kukuta ni ya kijani. Yaani tu ana baiskeli. Sasa nini kinachekesha? Baiskeli ya kijani, kijani si ni rangi jamani? Ninyi watu wa Msanga, mimi ni mpenzi wa rangi ya kijani. Amen. Hata kanisa halina shida. Si unaona lina viti vya kijani pia. Unakuta anayesumbua mtaa ana baiskeli. Baiskeli yenyewe ni ya kijani lakini anataka kutusumbua. Watoto wetu hawako salama. Mafanikio kidogo yanatutesa. Watoto hawawezi kumaliza shule.
Anakaduka hakana mbele hakana nyuma. Wake zetu wanashindwa kwenda dukani. Hey, mama nani, ngoja tu twende wote. Kama ni chumvi imeisha, ngoja twende wote. Unaenda duka lipi leo? Akikwambia duka fulani, twende wote. Wewe ni nani? Angalia marage ya saa, twende kwanza, mambo ya marage epua. Kwa nini kuna kamtu kamekuwa sumu ya mtaa na huyo naye kifo kipo mbele? Kwa nini kuna ambao walikuwa na maduka makubwa kuliko wewe na leo hawapo? Amen. Mimi mjomba wangu alikuwa na duka pesa mpaka akajifunza kuhesabu pesa kwa mzani. Yaani pesa hauwezi tena kuhesabu kama hivi. Unachota unaweka kwenye mzani. Ameshafikia mahali pa kujua ya kwamba kilo moja ukiweka silver ni kiasi fulani, kilo moja ukiweka noti ni kiasi fulani. Huyu ni mjomba wangu mimi, alikuwa na duka la jumla. Kwa hiyo kwenye kuhesabu hela unaanza na masilva, unaweka pale jiwe la kilo ngapi pale pa, alafu unachukua hela unaweka humo. Zikishuka anakwambia hiyo ni kiasi fulani, mimina kwenye mfuko. Zikishaisha silver zinakuja noti. Amekufa. Amekufa. Haleluya. Amekufa. Kifo kipo mbele. Sijui unajivunia nini na sijui umejishikamanisha na nani, lakini nimekuja leo nikwambie kifo kipo mbele. Amen. Amen. Yaani wewe bila Yesu ni hamna kitu. Mwingine anajivunia this is my name, is Maza Zemengo, kifo kipo mbele. Yaani wewe unasema zisi, wewe unasema chilibaha, nakwambia hivi kifo kipo mbele. Hata kama unatuongelesha lugha tusizoelewa, nakwambia hivi kifo kipo mbele. Kifo kipo mbele. Hakitishiwi na lugha, hakiangalii cheti cha elimu, hakiangalii magari, hakiangalii nyumba, hakiangalii mashamba. Kifo kipo mbele. Ukikutana nacho hakuna ama zako ama za, ni ama zako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana walikuwepo wenye hela. Kama kifo kingekuwa kinazuiliwa kwa hela, akina nani wangekuwepo mpaka leo? Akina nani? Kina mjomba. Haleluya.